Zaburi, Zaburi, Zaburi. Je, mwandishi wa Zaburi ni nani? Oh. Habari ndugu yangu, je, u hali gani? Bwana Yesu asifiwe. Leo nipo hapa kwa majina, nijitambulishe. Mimi ninaitwa Hodaviah mwana wa Nkoswe, na nimependa kuletea habari njema juu ya kitabu cha Zaburi. Basi ungana nami tangu sasa na ninaamini hautatoka bure. Kuna vifungu mbalimbali ambavyo vimefahamika sana na watu wengi huvisema vifungu hivyo, lakini inawezekana uko unajiuliza, je, vifungu hivi ni vinapatikana katika mstari gani? Mfano mmojawapo ni katika ile Zaburi ya 23. Zaburi ya 23, hii ni zaburi inayofahamika kwa wengi ambayo fungu lake la kwanza linasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Hata kwenye magari watu huandika, kwenye pikipiki huandika Bwana ndiye mchungaji wangu, lakini inawezekana ukawa unajiuliza fungu hili limetoka wapi? Basi hilo hutoka katika kitabu cha Zaburi 23. Na vivyo hivyo katika kitabu cha Zaburi 118 kuna fungu la kwanza ambalo linasema, haleluya, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Ukisikia mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, fadhili zake ni za milele, tambua hiyo ni Zaburi ya 118. Japokuwa Zaburi nyingi maneno hayo yamerudiwa kwa sababu ni ushairi, lakini leo nakujuza fungu hilo, na bila kusita nazidi kusogea katika kitabu hiki cha Zaburi. Zaburi ya 120 ambayo inasema, katika shida yangu nalimlilia Bwana naye akaniitikia. Hilo fungu linalopatikana katika Zaburi ya 120 mstari wa kwanza. Zaburi 120 fungu ni la kwanza. Pia katika Zaburi ya 121, katika Zaburi ya 121 kuna mwigizaji maarufu sana aliweza kuimba wimbo, na yamkini ukawa unajiuliza alitoa katika kitabu gani hicho? Ni katika kitabu cha Zaburi ya 121 ambapo msanii huyu na mwigizaji huyu aliimba, nitayainua macho yangu nitazame milima. Hilo ni fungu la kwanza ambao anaendelea kusema, msaada wangu huu katika Bwana aliyefanya mbingu na nchi. Asiuache mguu wako uongozwe, asiuzuie akulindaye. Naam, hata sinzia wala hata lala usingizi, yeye aliye mlinzi wa Israeli. Bwana ndiye mlinzi wako, Bwana ni uvuli wako, Bwana ni uvuli mkono wako wa kuume. Jua halitakupiga mchana, wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Unaposoma Zaburi utapata farijiko, utapata tumaini kwamba Bwana ameweka ahadi ya kukulinda wewe na mimi. Hivyo ni Zaburi nzuri, hata mimi napenda sana kusoma kitabu cha Zaburi. Naam. Na Zaburi ya 122 kuna fungu pia lenyewe ambayo ni la pekee, linafahamika sana. Fungu hili 122 mstari wa kwanza inasema, nalifurahia waliponiambia na twende nyumbani kwa Bwana. Na watunzi wengine hutumia zaburi hizi kuimba nyimbo. Na katika Zaburi hii kuna wimbo unaosema, nalifurahia waliponiambia na twende nyumbani kwa Bwana. Kama waweza kufahamu wimbo huo ulitoka katika kitabu hiki, na ukikuta watu wakipiga mapambio kabisa, nalifurahia waliponiambia na twende nyumbani kwa Bwana, twende nyumbani kwa Bwana, twende nyumbani kwa Bwana. Ya ujumbe huo ni katika Zaburi ya 122 fungu ni la kwanza.
Na pia katika Zaburi ya 125 kuna fungu na ili linalofahamika, ni fungu linalofahamika sana, lakini linatoka katika kitabu cha Zaburi. Kama ulikuwa hujui ndo nakujuza. Linasema, wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika, wakaa milele. Kama kuna pambio hili hapa nyumba, wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni hawatatikisika milele. Amina. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni hautatikisika milele. Amina. Milele daima, milele daima, milele, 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 milele na Bwana. Wimbo huo umetolewa katika kitabu hiki cha Zaburi ya 125 kuanzia lile fungu la kwanza. Naam. Na pia katika Zaburi ya 127 kuna usemi mwingine unaosema, Bwana asipoijenga nyumba, wa ijengao jibu na wewe. Hebu nikusomea hapa katika Zaburi ya 127 fungu la kwanza nasema, Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, yeye alindaye akesha bure. Lakini pia katika hii Zaburi ya 127 anasema kazi yenu ni bure, mnaoamka mapema na kukawia kwenda kulala na kula chakula cha taabu. Yeye humpa mpenzi wake usingizi. Huyu ni Mungu. Kwa hiyo hizi zote ni jumbe kutoka katika kitabu cha Zaburi. Mimi leo najaribu tu kugusagusa baadhi ya Zaburi kwa sababu Zaburi ni kitabu chenye aya nyingi sana. Kwa hiyo hata nawe nakushauri usome kitabu cha Zaburi. Lakini pia kitabu cha Zaburi hicho hicho 133 mstari wa kwanza hadi wa tatu ni fungu ambalo linafahamika sana, ni kifungu cha Biblia kinachofahamika sana, ambayo anasema, tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja, ni kama mafuta mazuri kichwani yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni. Na hata kuna kikundi kimoja kinachofanya vizuri sana katika upande wa gospel kinaitwa Jomi Reso Voice Tanzania. Kuna wimbo wao mmoja mzuri sana, wanasema ni kama mafuta mazuri yaliyomiminwa kichwani, nywele zikakusanywa pamoja ziwe zenye kung'ara sana. Tazama jinsi ilivyo vema tena yenye kupendeza sana, watu wakikaa kwa pamoja. Huo wimbo tungo yake imetoka katika Zaburi ya 133 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa tatu hapo. Kwa hiyo Zaburi ni kitabu cha mashairi ambayo yaliandikwa tangu zama hizo, na waandishi wake siwezi kukuambia leo ni kina nani, lakini Daudi ni miongoni mwa waandishi wake. Wengine ni kina nani sikuambii kwa siku ya leo, bali na wewe ninakushauri unapopata wasaa, chukua Biblia yako, nenda kokote uendako nayo, ukikaa anza kusoma kitabu cha Zaburi. Mimi ninapenda kuimba Zaburi, ninapenda kusoma Zaburi. Hapo najua nipo na nilikuwa nafanya nini. Leo ilikuwa ni siku yangu ya matembezi, ndio maana nikaamua kuvaa kama hivi, kuvaa katika mazingira ya kuwa kipolipori, na hivyo nikaja maeneo haya nikasema ni wasaa mzuri, ninaweza kumsifu Mungu. Na kwa kawaida yangu mimi ninapotembea huwa ninapenda kubeba vitabu ambavyo viko simple, ni vitabu vyepesi kama hivi. Hiki kinaitwa Lesoni, ambayo huwa napenda hata kuiweka mfukoni, inawezekana nipo nayo mfukoni hapa. Ninapopata wasaa wa kusoma ninaisoma. Lakini pia hii ni Biblia ambayo ni Biblia ndogo, Pocket Bible and Pocket Lesson. Huwa nikiweka mfukoni, Waweza kudhani ni jamaa yupo katika matembezi, lakini ninapokuta sehemu iliyo tulivu, basi huwa nakuwa tayari hata kukaa chini, na baada ya hapo ninaimba nyimbo, ninasoma neno, na hapo hupata nguvu ya kuianza siku nyingine tena. Kama rafiki yangu hauna Biblia, nakusihi fanya unavyofanya kwa hivi sasa uweze kupata Biblia, kwa sababu hilo ni neno la Mungu. Hey, jamani mtanisamee, mimi nimejikuta nina maneno mengi, lakini si mnapenda kunisikiliza. Basi kwa leo niwaage, niwatakie wakati mwema na wakati ulio mzuri. Na tunaweza tukaungana kwa pamoja kutembea kidogo. Hili hapa ni korongo hili ambalo huku ni maeneo ambayo maji yanapita, lakini usalama upo kabisa. Kwa hiyo katika mazingira kama haya unapopita unaweza ukagundua hata wale watunzi wa Zaburi katika vilindi vya maji, katika mito, katika nini, mazingira ndo kama haya hapa, nao yamkini wangeweza kusema kitu fulani. Na mimi nikutakie wakati mzuri, kwa wakati mwingine tena, Mungu atakujalia tutaweza kuonana. Umekuwa nami Hodavia Yaredi mwana wa Nkoswe. Asante sana.